Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Ni matumaini yangu ubuheri wa afya, na hii ni J&R Mtita TV tukikuletea habari za kitaifa, kimataifa na kimichezo. Kikubwa ni kwamba tunaangalia habari za kimichezo. Hii ni J&R Mtita TV ikikuletea habari za kimichezo na burudani. Mimi naitwa Maria Mtonge, nitakuwa nawe mpaka pale tamati ya kipengele hiki, na kama ilivyokuwa kawaida katika kipengele hiki ni magazetini. Tunaangalia meza ya magazeti, tukiangalia habari zilizojitokeza katika magazeti ya kimichezo na burudani, tukiangalia nini kimetokea, nini kitatokea na itakuwaje katika habari hizo za kimichezo. Na kama ilivyokuwa kawaida na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, tukiangalia vichwa vya habari vilivyojitokeza katika gazeti hili ambavyo ni vya kimichezo na burudani. Na kama kichwa kikubwa katika gazeti hili ni Inonga afuata dawa kijijini, Simba Dodoma ni mambo mawili tu. Hii ni baada ya kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sport Club kutangaza kwamba Inonga atakuwa nje ya uwanja kwa wiki mbili baada ya kupata majeraha katika mechi aliyocheza na Singida Fountain Gate au Singida Big Stars, ambao alipata majeraha ambayo inasemekana kwamba mambo sio mazuri, kwa hivyo atakuwa nje ya uwanja kwa ajili ya kujitibu, na inavyosemekana kwamba Inonga bana akakimbia akaenda nyumbani kwao Kongo kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Ndio maana anakwambia Mwanaspoti anakwambia Inonga afuata dawa kijijini, yani nyumbani kule kwao nyumbani, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata kile ambacho anataka, anapona, anarecover katika muda mfupi kwa ajili ya kuendelea na kazi ambayo imemleta Simba Sport Club. Lakini Simba na Dodoma ni mambo mawili tu, yani ni kushinda, kuchukua pointi tatu, kutoka sare. Hayo ndo mambo mawili ambayo wanayasemea, lakini hapo mimi naongeza la tatu pia ni kufungana, yani kwamba ushinde au usishinde, lakini pia au utoke 0-0 au mtoke sare. Na hii ni baada ya, kama tunavyojua, Simba amekuwa siku zote amekuwa huwa anaongoza au huwa anampiga Dodoma Jiji, huwa anaendeleza ubabe wake ndani ya Dodoma Jiji, huwa anawashinda. Na tukiangalia katika mechi zote sita ambazo mpaka sasa hivi takwimu zinasema ni kwamba Simba na Dodoma Jiji wamekutana tayari katika mechi zote hizo amewahi kumpiga. Sasa je, leo pale Simba ataendeleza ubabe huo au leo atapigwa kama ambavyo alipigwa katika mechi zingine? Tukiangalia katika mechi zingine za ligi kuu msimu uliopita pia aliweza kupokea mabao. Kwa hiyo je, ndani ya Dodoma Jiji atakubali kupata kipigo kutoka kwa Dodoma Jiji? Ni leo ambao mechi hiyo itacheza saa 10 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na J&R Mtita TV tutaendelea kukupa kila kitakachokuwa kinajiri katika uwanja huo. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe na kupata taarifa zaidi. Lakini chuma kinakuja. Yanga yaandaa surprise, TFF yafafanua kila kitu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Hii ni kwamba leo inapigwa mechi katika uwanja wa Azam Complex, matajiri wale katika ambao wanapatikana pale Chamazi, katika uwanja huu ambao Young African Sport Club watacheza na Asas kutoka Djibouti ambao watacheza mechi ya CAF mabingwa wa Afrika, ambao mechi hiyo itachezwa pale saa 1, ambayo sasa tukiangalia katika kocha mkuu wa Young African alisema kwamba maandalizi yako vizuri, Lakini katika upande wa Asasi nao pia walisema kwamba wako vizuri na wameshajiandaa kwa kila kitu. Kwa hiyo mechi hiyo sasa kujua kwamba nani atakuwa mshindi katika mechi ya kwanza na raundi ya kwanza, basi ni pale katika uwanja wa Chamazi baadaye. Lakini pia kichwa cha habari kingine kilichopo ni Azam Yanga, safari ya gwaride imeanza. Nyango vipi tena licha ya ushindi wa mabao 4 ambao Singida Fountain Gate waliyapata dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, bado katika hili goli la kwanza ambalo Singida Fountain Gate walilipata ni kwa sababu tu Onyango kuna mapungufu ambayo aliyapata au aliyafanya katika kazi yake ambayo watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba Onyango huyu ndio alosababisha mpaka Coastal Union hata wamepata ile goli. Kwa hiyo inawezekana kwamba pressure ya mashabiki, lakini pia benchi la ufundi wameliona hilo katika kumwambia, inawezekana lazima atakuwa amesikia au kuna vitu ambavyo anahisi au mashabiki pia. Unajua pia mashabiki kwa soka letu la Tanzania ndio watu ambao wanafuatilia sana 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 kuhusu swala hii. Hii ni J&R Mtita TV ikikuletea habari nyingi zaidi kwa ajili ya kufurahia. Na kama nilivyokuambia, kichwa cha habari chuma kinakuja, Yanga yaandaa surprise, TFF yafanua kila kitu, ni kuhusu katika klabu ya Young African. Inasemekana kwamba katika upande wa ushambuliaji pale mambo yameregalega, kwamba bado hajapatikana mshambuliaji mzuri ambaye atachukua nafasi ya Mayele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawapa kila kitu ambacho mashabiki au wananchi wanapata kile ambacho wanakitaka, ambacho wamekizoea kutoka kwa Mayele. Magoli mengi mengi walikuwa wameyazoea, lakini sasa hivi inaonekana katika kikosi cha Young African ni kwamba kuna madhaifu ambayo yapo katika upande wa kumalizia, kwamba huku kote kuko vizuri, lakini ikifika kwenye upande wa kumalizia kunakuwa na changamoto. Kwa hiyo inasemekana kwamba Young African wanafanya marekebisho, lakini pia wanafanya makubaliano na klabu tofauti tofauti ikiwemo Al Ahly ambao pia kuna mshambuliaji ambao wao wanatamani kumpata. Hii ni J&R Mtita TV kwa ajili za habari za kimichezo na burudani. Mimi naitwa Mariam Tonge, nyuma ya kamera alikuwa Babu Ali. Nikusihi tu subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali, lakini pia tupo na udhamini wa Sulivani Provosti, shule hii ya bweni, lakini pia ya day ambayo ni shule ya sekondari, lakini pia ambayo ipo Kibaha, na pia tupo chini ya Baby Chicas, lakini JSM Real Estate ambao hawa ndo wanatupa mgongo, nikimaanisha kwamba akitupa sapoti katika kazi hii. Na nikwambie tu nikukumbushe, baadaye tutakupa kila kinachojiri pale katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam katika mechi ya Dodoma Jiji na Simba, lakini pia Azam Complex pia tutakupa kila kinachojiri dhidi ya Young African wakicheza na asasi ya Djibouti. Endelea kusubscribe J&R Mtita TV, rafiki namba 1 ya burudani.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.